Na kwingineko, mtazamaji, hii leo ni kwamba ulimwengu umekuwa ukiadhimisha siku ya kuhamasisha kuhusu au kuhamasisha umma kuhusiana na kutojiua. Na basi kama nilivyokuwa nimekuahidi kwenye vidokezo ni ya kwamba tunawaangazia marafiki wawili wa jamaa mmoja ambaye aliweza kujitoa uhai. Na basi ni taarifa ambayo bado imo jikoni ikishughulikiwa na tutakuwa tunaipata baada ya muda usiokuwa mrefu. Lakini tukiingia kwenye taarifa nyingine ni kwamba kufuatia ongezeko la mgogoro baina ya binadamu na vilevile wanyamapori katika kaunti ya Laikipia, ua umeweza kujengwa ili kupunguza visa hivi. Kwa mujibu wa naibu wa Rais William Ruto, serikali kwa ushirikiano na Wizara ya Utalii inanuia kuhakikisha visa hivi ni mambo ya kale. Baadhi ya athari za mgogoro huu ni uharibifu wa mimea, kujeruhiwa kwa baadhi ya wakazi na vilevile kuuawa kwa wanyamapori.
Sehemu hii, Your Excellency, wamekuwa hawapati usingizi wakipambana na wanyama wa pori. Tumeshirikiana kwa njia nzuri sana katika ujenzi wa ua hili na ndio imetuwezesha, Your Excellency, kwenda kwa haraka zaidi. Tungelipenda leo kukuhakikisha, Your Excellency, kwamba hili ndilo ua ambalo limetembea kwa spidi ya juu zaidi katika Kenya hii, kilomita 7 kila mwezi.
This is one item that as a government we are committed to ensuring that we eliminate human-wildlife conflict, secure livelihoods for our citizens, and also secure our wildlife, because they are also our pride. Congratulations to the minister.